Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema hali ya usalama barabarani imekuwa shwari zaidi kwenye mkesha wa mwaka mpya mwaka huu ikilinganishwa na miaka ya nyuma. Kwa mujibu wa kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Peter Sima, hali hiyo imetokana na elimu aliyotoa kwa madereva kuhusu usalama barabarani.
Hali ya usalama barabarani katika kanda maalum ya Dar es Salaam au mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla ni shwari sana. Naweza kusema kwamba ni shwari sana kutokana na taarifa ambazo tumezipokea ni kwamba mpaka sasa hakuna taarifa ya ajali za vifo. Kwa hiyo mpaka sasa tunasema ni hali ni shwari sana, na tunashukuru madereva ambao kwa namna moja au nyingine wamejitahidi kufuata sheria za usalama barabarani. Miaka ya nyuma vifo vinatokea kama tulivyokwisha kusema na majeruhi wengi, lakini safari hii kwa kweli matukio ya ajali ni kidogo sana na ni ajali za kawaida.
Pia amesema kuwa hadi sasa hakuna taarifa za mtu aliyefariki dunia kutokana na ajali za barabarani, badala yake wengi wao wamepata majeraha ya vipigo. Azam News imepita katika hospitali jijini Dar es Salaam na kukuta majeruhi waliofikishwa kwenye mkesha wa mwaka mpya kutokana na sababu mbalimbali.
Tumepata majeruhi wengi usiku wa mwaka mpya, ambapo jumla ya majeruhi walikuwa 20, wanaume 19, mwanamke mmoja, ambao wameenda Muhimbili walikuwa 4 na 16 tuliwahudumia, wengine wameenda nyumbani na wengine bado tunaendelea kuwaobserve.
Tulikuwa na majeruhi 13, wengi wao kuwa ni vipigo na kukabwa, hapakuwa na bodaboda ajali.